Tafakuri baada ya habari.
Bwana Yesu amefufuka. Haleluya, haleluya, kweli haleluya. Hii ni Pasaka. Tunawatakia Wakristu na Watanzania wote kwa ujumla heri na baraka ya sikukuu ya Pasaka. Pasaka ni siku ambayo Wakristu nchini wanaungana na Wakristu wenzao duniani kote kuadhimisha kufufuka kwa Mwokozi wao Bwana Yesu Kristu, siku tatu baada ya kuteswa na kuuawa msalabani huko Israel takriban miaka 2000 iliyopita. Kwa Wakristu, Pasaka ama ufufuko wa Yesu haina maana nyingine isipokuwa ni ushindi wa Mwokozi huyo dhidi ya mauti na hatimaye kuishi katika maisha mapya, maisha yasiyo na dhambi. Na hii ni Pasaka. Kwa mara nyingine tena tunawatakia Wakristu na Watanzania wote Pasaka njema. Lakini kwa ujumla, wakati tunaadhimisha sikukuu hii ya Pasaka, Wakristu na Watanzania kwa ujumla hatuna budi kuzingatia kuwa tunapata mafundisho gani. La msingi ni kwamba kwa ujumla wetu tunatakiwa kufufuka pamoja na Yesu Kristu kifikra na kwa vitendo, kuishi maisha mapya yanayompendeza Mwenyezi Mungu, maisha ya kuikumbatia amri kuu ya upendo, upendo ambao maana yake halisi ni kuikubali nafsi ya mwenzako sawa na vile unavyoikubali nafsi yako. Na hii ndiyo maana ya Pasaka. Yesu Kristu alifufuka na kuyashinda mauti, na hivyo basi katika Pasaka hii Wakristu na Watanzania kwa ujumla tuungane katika kuyashinda mauti, mauti ya umasikini kwa kujituma na kwa kufanya kazi kwa dhati, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliye mwingi wa rehema hakumuumba binadamu ili aishi katika dhambi ya umasikini jamani. Na Watanzania tukubali ukweli kwamba kuzaliwa masikini sio kosa, bali kosa ni kufa ukiwa masikini. Hivyo basi tuadhimishe Pasaka hii kwa kufufuka pamoja na Yesu Kristu kwa kuondokana na umasikini. Wakristu na Watanzania tufufuke pamoja na Kristu. Tuadhimishe Pasaka hii kwa kufufuka upya ili kuondokana na dhambi za ufisadi na rushwa ambazo sio tu zinajenga makundi ya matajiri wachache na masikini wengi, lakini pia zinasababisha ukosefu wa haki na kuhatarisha amani katika jamii. Wakristu na Watanzania tuadhimishe Pasaka hii pamoja na kufufuka na Yesu Kristu kwa kulinda amani, amani ambayo ndiyo msingi wa maendeleo. Tuadhimishe Pasaka hii kwa kufufuka pamoja na Yesu Kristu ili tuzaliwe upya kifikra na maendeleo ya haki. Tufufuke upya pamoja na Yesu Kristu ili hatimaye tuijenge Tanzania mpya, Tanzania yenye upendo, umoja na amani kwa manufaa ya Watanzania. Na hii ndiyo Pasaka. Bwana Yesu amefufuka, haleluya, amefufuka kweli. Na Mwenyezi Mungu uliye mwingi wa rehema, ibariki Tanzania, wabariki wa Tanzania, wabariki viongozi wake. Tafakuri inawatakia Pasaka njema Watanzania wote.